Ndio tupange mambo ya equipment, ndio tujue madaktari wangapi wanahitajika, na ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba afya inakuwa haki ya kila Mkenya, sio starehe ya watu wachache wenye uwezo ama wale wako na kazi. That is what we want to change. So wewe Mkenya, kazi yako ya kwanza ni kujisajili kabla hujakosoa. Unajua kuna mtu anakosoa anasema hiyo kitu haifanyi kazi. Sasa wewe hujajisajili, hujaenda hospitali, wewe umejuaje haifanyi kazi? Si ujiandikishe kwanza. Wacha niulize kwa hii mkutano, wangapi wamejiandikisha? Mmejaribu. Naona mmejaribu. Angokwek chun otobeno kityo ngono ukere kuni kole ogeni ng'o? Mnangojea nani? Sasa wewe eh? Mi nauliza wewe, unaona hao wananchi karibu 20% wamejisajili. Wewe uko hapo hujajiandikisha, eh? Na uko kwa social media unapiga kelele. Tafadhali kila Mkenya kwanza, kabla hujatoa maoni, kabla hujalalamika, kwanza jiandikishe. Alafu ndio saa ile unaongea maneno huko huko ndani, ndio tupangane huko ndani. And I want to promise you, hii kitu mimi nimefuatilia maneno hii ya NHIF from 2013 na hii ambayo tumefanya sasa, kwa mapenzi ya Mungu hii itafaulu. Kwa hivyo kila mmoja wenu mjipange vizuri. Tunaelewana jameni? So mimi nawauliza Wakenya wote, mambo ya madeni ya NHIF tumepiga hatua, tumelipa bilioni 5 ya kwanza, 3.57 billion tunalipa wiki hii inayokuja, ile gharama yote ya Taifa Care ya the last one month tunalipa wiki hii in full, ndio tusiwe tena na madeni kwenye mahospitali, ili tuwapatie uwezo wa kuprovide service ama kuhudumia Wakenya bila ya kulalamika ya kwamba wako na madeni. So hiyo ndio maneno ambayo tunataka tufanye kwa pamoja, na mi naona nyinyi kama mko na wasiwasi, mko na wasiwasi ya nini? Na haiwezi kurudi nyuma. Hii makelele ni kawaida, ni kama kanisani. Ukiwa kanisani, kwaya ikiimba iko shida? Si ni part of the service, tunaendelea na kusongesha mbele. Wengine wanaongea in tongues pande hiyo, wengine wanaongea maneno mengine pande hiyo, lakini service inasonga mbele, ama namna gani? So hivi ndivyo unajua, kama ningechagua barabara ya rahisi hakungekuwa na hii makelele. Kama ningechagua barabara ile ya kukaa tu hapo, hutaki kusuluhisha mambo ya kilimo, hutaki because mimi nilisema we cannot continue subsidizing consumption. We must support production. Wale walikuwa wamezoea kukula pesa ya serikali huko kwa subsidies ya consumption ndio wananipigia makelele, lakini the difference can be seen ya kwamba bei ya vyakula imeanza kuja chini because we are investing in the right place, we are supporting production. Mambo ya affordable housing ni mpango ambayo sisi wote tunakubaliana. Mambo ya UHC na hii mpango yetu yote ni kuhakikisha kwamba kuna usawa. Hii Kenya hatuwezi kuendelea kuwa ati ni nchi ya wachache kujivunia na wengi kuvumilia. Hapana. We have to carry everybody.